The United Nations Human Rights Council is seized of this matter. Na mheshimiwa, pamoja na kwamba niko gerezani, I know wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa wamesema, wameandika hadharani na wameandika kwa serikali na kwa mawakili hawa, kwa mabosi wao, kwamba this case should stop. So it is not just me who is on the dock. Your court is on the dock, the judiciary is on the dock, this whole government is on the dock. Kwa sababu ya hii danadana, ahirisha, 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 ahirisha. Sasa mheshimiwa, our international diplomacy is completely in disrepute. Nchi yetu chafuka kabisa mbele ya dunia kwa sababu ya kesi hii ambayo wanasema waahirishe tena ili tuendelee kuchafuka. Mheshimiwa, kwenye kesi maarufu kabisa ya kisiasa ya aina hii ya Mzee Jomo Kenyatta and the Kapenguria 6. I will get the book. Lakini mheshimiwa, kwenye kesi ya Jomo Kenyatta and the Kapenguria 6 ambayo ilikuwa kesi kubwa ya kisiasa ya kabla ya uhuru, it was said of the magistrate kwamba huyo hakimu aliyesikiliza kesi ya Jomo Kenyatta, it was said of his conduct that the magistrate, and I quote, pata hicho kitabu, oh yeah, here we are. No, tutafika kaka. Nataka nikupe iko kwenye kitabu.
Kesi iko kwenye kitabu cha siasa.
The Trial of Jomo Kenyatta, brother, by Montagu Slater.
Mheshimiwa, tulikuwa tunataka tujue either reported au ni nini hiyo kesi, atupe ile full citation kwa kama sheria inavyotaka.
No,
Yeye karifaa kesi, atupe full citation. Sasa tuambia tena ipo kwenye siasa, sio kwenye kitabu.
no, sina, sio haiko kwenye siasa, iko kwenye kitabu.
Kulamba maneno
Iko kwenye text.
Tunaitaka kesi yenyewe.
Well, sina, ningekuwa nayo ningekupa.
Akumbe huna.
Sina kwa sababu iko hapa na kwa sababu niko gerezani.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba asiingie kwenye rekodi kama hana.
Kwa sababu niko gerezani.
Atuambie ni kitabu.
Yes. It is reported in this book, Mheshimiwa, sio kwenye law report. It was a major case. Had I been in better circumstances, I would give you a proper citation. Eh?
Mheshimiwa, basi tunaomba afanye reference kwenye kitabu, yaani sio kesi.
Ndio, that is what I'm saying. No, this is what the case, the book is about the case. Yes, the book is the trial of Jomo Kenyatta.
fanya reference. Fanya
Asante, asante, asante mheshimiwa. The trial, the book, the title is The Trial of Jomo Kenyatta.
Yes.
Yes, na nataja kitabu ambacho kesi hiyo kinazungumzia hiyo kesi. The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater. The Trial of Jomo Kenyatta. The author is Montagu Slater. The book is published by Heinemann Kenya. Author ni Montagu Slater. Slater ni S-L-E, ni Montagu, Montagu.
Slater ni Slater. And this is the second edition, revised, publication ya Heinemann, Kenya. 19, ni Heinemann, Kenya. This second edition was published in 1973. Sasa nachotaka kusema mheshimiwa kipo kwenye ukurasa wa 251. The magistrate accepted practically every application, motion, or submission made by the prosecution, and he rejected practically every application, motion, or submission made by the defense. Nachosema mheshimiwa ni kwamba isije ikaandikwa juu ya mahakama yako kilichoandikwa juu ya kesi ya mzee Jomo Kenyatta, kwamba hakimu aliwakubalia waendesha mashtaka kila kitu, kila hoja, kila maombi, kila aliloleta, na alikataa kila hoja, kila maombi, kila alilopelekewa na defense. Isije ikasemwa hivyo juu ya mahakama yako, watu wasije wakasema wakakulinganisha na Jaji Thacker aliyemfunga mzee Jomo Kenyatta na baadaye Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu na president. The court should not allow itself to be used by these public prosecutors. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, sababu ya pili ambayo ni exception ni kwamba hii kesi inatuchafua tu, inaichafua nchi, inaichafua mahakama, inaichafua serikali, inachafua kila mtu anayehusika na hii, isipokuwa huyu ambaye analazimishwa kukaa gerezani kwa sababu ya kesi ya namna hii. Itachafuliwa mpaka lini? Mahakama yako tukufu itaruhusu tuendelee kuchafuliwa mbele ya dunia kama mpaka lini? Na kwenye hili la kuchafuliwa, mheshimiwa, naomba nitoe instances ili ufikirie sawa sawa. Kwa sababu ya kesi hii, serikali ya nchi hii imeshtakiwa katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa kuzuia regional and international observers kuja kuangalia kinachoendelea hapa. Tumeshtakiwa kwa sababu ya kesi hii. Serikali inaambiwa imevunja mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, imevunja mkataba wa the Common Market Protocol inayohusu free movement of people and goods. Kwa sababu ya kesi hii. Mheshimiwa, watu wamepigwa nje ya mahakama hii. People have been brutally beaten. People have been tortured. People have been kidnapped. Watu wameng'atishwa mbwa. People have been subjected to the kind of, nazungumzia exceptional circumstances, brother, you have your time.
Mheshimiwa Mheshimiwa, hii ni mahakama ya sheria na mahakama hii ina mamlaka ya kuongelea vitu ambavyo viko mbele yake.
Na vinavyokuwa relevant kwenye issue yenyewe. Yaani kama kuna hayo mengine basi watumie njia hizo nyingine. Yaani sisi tuliomba ahirisho, tunaanza kuletewa mambo ya mbwa. Tulikuwa tunaomba kwa sababu afanya reply, hii alete basi relevance to hii maombi yetu ya kuomba adjournment ambayo tumekuwa tumsikiza akatuletea vitabu, sisi tutamjibu. Lakini sasa tena hiyo ya maumbwa sio ya nani, sisi hatuelewi. Tunaona is it relevant to our prayer? Is it relevant kwenye hii kesi? Tunaona kama proceedings ikiingiza hayo, mheshimiwa, tutakuwa tumeenda astray. Kwa tulikuwa naomba ajikite kwenye today's business.
Mheshimiwa, iko hivi, ninazungumzia exceptional circumstances ambazo zina demand mahakama yako ifute hii kesi. They don't like kusikia mambo yaliyofanyika kwa wananchi wa Tanzania na kwa majirani zetu, hawataki kuyasikia, najua, kwa sababu ni aibu tupu. Na nasema kwa sababu ya aibu hii, this is an exceptional circumstance for the court to reject the adjournment.